Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mkutano huu ni mwendelezo wa jitihada ambazo tumeshazianza za kuwa na sera ya mali bunifu, wanaita intellectual property, kwa upande wa Zanzibar, ambayo ina cover mambo mengi sana, mali bunifu kuhusu masuala yote ya trademark, copyright, hizi za wanaita plant breeders, upandishaji wa mimea na vitu. Sasa hii semina ya leo tulifanya mazungumzo na wenzetu wa shirika la mali bunifu duniani, World Intellectual Property Organization, na mimi binafsi nilipokwenda Geneva nilimuomba mkurugenzi mkuu na amekubali, ndio tunatengenezewa sera. Tayari wadau walishapitiwa kwenye maeneo yao kutoa maoni vipi Zanzibar iwe na sera hii ya mali bunifu, Zanzibar Intellectual Property Policy. Na leo kinachofanyika hapa ni mkutano wa kuivalidate, kukubaliana kwamba haya ndiyo yameakisi maoni ya wadau kwenye wakati wanapitiwa na wataalamu na washauri elekezi wakati wa utengenezaji wa hii sera. Sasa kitakachofanyika hapa ni muhimu sana. Sera hii ni muhimu kwa sababu mali bunifu, suala la mali bunifu na hatimiliki na mambo mengine na hataza wanaita patent, ni vitu muhimu sana vina ni kibiashara. Duniani leo, nitawapa mfano tu. Duniani leo wakati kuibuka kwa janga la COVID, kuna mataifa yalitengeneza hizi zinazoitwa chanjo. Lakini ugomvi mkubwa duniani ulikuwa ni mataifa yale yaliyotengeneza chanjo kuwapa ruhusa watu wengine kuweza kutengeneza zile chanjo. Ruhusa kwa sababu gani? Kwa sababu utengenezaji wa zile chanjo ulikuwa una kitu hicho, hiyo intellectual property, hiyo copyright za hiyo utengenezaji. Kwa hiyo ni biashara kubwa duniani. Na ndio maana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maamuzi na maelekezo yake kwamba hata taasisi yetu inayosimamia hatimiliki za wasanii ije Wizara ya Biashara, kwa sababu hatutaki kuangalia suala la hatimiliki kama suala tu la sanaa na utamaduni, ni suala la kibiashara. Biashara kubwa inafanyika, wana maslahi makubwa wameweza kuyapata ya kifedha kwa kazi zao za ubunifu walizozifanya.
Kwa hivyo hii sera kwa Zanzibar ni kitu muhimu. Kwa muda mrefu ilikuwa hii sera haipo. Kwa hivyo sheria zote zilizotengenezwa zinazohusiana na mambo ya intellectual property zilitengenezwa bila ya kukuwepo kwa sera ambayo elekevu. Kwa hivyo sasa kuja kwa hii sera ina maana itasaidia kuboost uchumi wa Zanzibar, kwa sababu IP kwa nchi za Ulaya ni kitu ambacho ni muhimu sana na kinaleta utajiri wa haraka. Kwa hivyo sasa hivi hii sera ikishachukuliwa, kwa sababu tunamaliza, tupo katika mchakato wa kuhalalisha, tunaita validation. Ikitoka hapa inarudi Geneva. Geneva kule wataileta serikalini kwa barua rasmi. Baadaye serikalini wizara itatakiwa itayarishe waraka wa kupeleka Baraza la Mapinduzi kwa ajili ya kuridhiwa. Lakini ikishamaliza hatua zote hizi, sera hii kwa naamini itasababisha zile sheria zilizotangulia zitaweza kufanyiwa marekebisho ili kwenda sambamba na sera.
Wa Zanzibar tumeanza na sheria. Kama tunavyojua kwamba sheria za masuala ya milki bunifu zimeanza tangu wakati wa ukoloni. Tulikuwa tuna zile decree za mwaka 56 ambazo zilitoa sheria kadhaa kadhaa, masuala ya trademark, masuala ya patent, masuala ya copyright. Lakini pia kuna huu upande mwingine wa plant varieties and breeders right. Kwa hiyo tulikuwa tuna sheria ambazo hazikuwa na msingi wake wa sera. Kwa hiyo kuja kwa sera hii kwanza kutaleta mabadiliko na maendeleo makubwa katika utekelezaji wa sheria hizi, sheria zetu, lakini sheria zetu zitakuwa bora zaidi kwa sababu kama ambavyo tumesikia awali, tuseme kuna ubunifu, lakini kuna uvumbuzi, lakini kuna wale wamiliki wa mbegu ambao wanashindwa hata kuelewa zile haki zao. Kwa hiyo kuwepo kwa hizi sera zitasaidia, lakini vile vile tuna research and development institutions, tuna zile taasisi za masuala ya utafiti na maendeleo. Vile vile huko wanazalisha, wanatengeneza kazi, wanabuni, au kama vyuo vikuu kwa mfano, vyuo vikuu wanaandika kazi mbalimbali, walimu kwa kushirikiana na wanafunzi, lakini umiliki wa kazi zile kwa upande wa hizi milki bunifu inakuwa haupatikani. Kwa hiyo sera hii itasaidia pia kuzalisha zile sera za haki miliki za kitaasisi ambazo tunaziita kwamba institutional IP policies. Kwa hiyo Chuo ama taasisi inayohusiana na masuala ya ubunifu na uvumbuzi itaweza kuzalisha sera ambayo sasa itakuwa inatoa maelezo nani anamiliki nini, chuo kinamiliki nini na mtu gani anamiliki nini.
Umuhimu wa hili jambo letu la sera ya IP policy ni kusaidia wafanyabiashara, ni kusaidia wananchi, ni kusaidia nchi kiujumla kupata mapato zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaona katika sera ya mambo ya IP ni commercial zaidi, ni mambo ya kibiashara zaidi. Kwa wenzetu duniani ni jambo kubwa sana, mtu ambapo anafanya mambo ya ubunifu alafu akatujitokeza mtu mwingine kuichukua kazi yake, ina maana ana uwezo wa kumshtaki na akapata pesa nyingi sana. Sisi bado ilikuwa ni tatizo kwenye hili kwa sababu ilikuwa hakuna hii sera moja kwa moja, ingawa sheria zipo, lakini hii sera itasaidia zaidi katika kuendeleza na kuongeza kipato kwa wananchi.
Zenj TV, tujivunie.